Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV, na mimi naitwa Fadhili Komba, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutoka sehemu mbalimbali. Wananchi wa kijiji cha Ng'onde na mbunge wa jimbo la Makete Mheshimiwa Festo Sanga wameshiriki maendeleo ya kufukua mtaro wa maji kwa lengo la kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji. Wakiwa katika zoezi hilo la uchimbaji mtaro na kufukua bomba la maji katika kijiji cha Mbela kitongoji cha Kisaula ili kutengeneza miundombinu ya maji kuelekea kijiji cha Ng'onde kitongoji cha Itani na Ntewele kata Mlondwa ambako wananchi wamekosa huduma hiyo ya maji. Mbunge wa jimbo hilo la Makete Mheshimiwa Festo Sanga amesema ni utaratibu wake wa kila siku kushiriki shughuli za maendeleo na wananchi wake.
Mlondwe. Tulikubaliana kwamba leo ni siku ya maendeleo. Kwa wale ambao wako mijini na watu ambao hawaelewi siku ya maendeleo, sisi utaratibu wetu kila wiki tunatenga siku moja au siku mbili katika wiki, kijiji kizima au kitongoji tunatoka kwa ajili ya maendeleo. Kwa leo ni siku ya maendeleo, siku ya Jumatano tuko hapa Mlondwe, kata Mlondwe, huku Matamba. Na leo tunafanya kazi ya kuondoa kufukua hili bomba. Kama alivyoona tunalifukua hili bomba kwa ajili kuna vitongoji viwili havina maji. Sasa tulikubaliana bomba ambalo lilikuwa limelala halina maji, tuweze tukaunganisha kwenye bomba lingine ambalo lina maji kule. Kwa hiyo niko na wananchi kwa ajili ya kushirikiana shughuli za maendeleo, na huu ni utaratibu ambao karibia kila wiki tunaenda kufanya shughuli za maendeleo. Na mimi mbunge, nafasi yangu ni kushiriki maendeleo na wananchi. Kwa hiyo hivi ninavyoshiriki nao naona nao wanapata nguvu ya kufanya kazi. Hata mimi najisikia furaha kwa sababu haya ndio maisha niliyokulia ya kutoka kwenye siku za maendeleo. Siku za maendeleo kwa hapa Mlondwe ni siku ya Jumatano. Leo hii ambao tumeamua kutoka kwa ajili ya siku za maendeleo. Kwa hiyo niseme tu hii ni changamoto ya maji ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tunapambana kwa ajili ya kuitatua. Tutatue changamoto ya maji kwa ajili ya wananchi wetu wakati vijiji vingine tunaendelea. Huku tunasubiri fedha za serikali, lakini kwa yale ambayo tunawezekana kama viongozi tunaanza kuyafanya.
Diwani wa kata Mlondwa Mheshimiwa Alphonse Salimo amesema mradi wa maji uliopo sasa umekuwa na changamoto ya kusababisha wananchi kukosa maji.
Tunahitaji tutoe hili bomba hili tukaliunganisha hapo chini ili iweze kuhudumia kitongoji cha Itani na Ntewele. Kuna mabomba ambayo tumesaidiwa na wenzetu wa RUWASA pale chini, lakini hapa katikati yameferi.
Okay.
Kwa sasa ushauri wa kitaalamu tutoe hili bomba tukaunganishe pale, tuongezee pale chini waweze kupata maji.
Tukaliongezee kule chini ili wananchi wetu waweze kupata maji.
Kitongoji cha Itani na Ntewele kuna vituo karibu vitano.
Jina langu naitwa Atruita Panuel Ng'ondia, nimetokea kijiji cha Ng'onde, kitongoji Itani. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru mheshimiwa wetu aliyetuletea jambo hili, hasa tulikuwa na shida ya maji. Sisi kama wananchi wa kijiji cha Ng'onde tulikuwa tunachota maji mbali sana, tukitumia masaa nusu saa kwenda mtoni. Tunachota mtoni nusu saa tunaleta nyumbani, ilikuwa ni shida. Tuongezi ya fijo huyu mheshimiwa wetu Festo Sanga na mama yetu Mheshimiwa Samia kwa kazi nzuri hii embombo jina atutangi oswetu babwanji pileta amalenga.
Naitwa ni Amuri Boniface Maria. Kijiji chetu kilikuwa na shida sana ya maji. Tunashukuru mbunge wetu kwa kuja kutufanyia maendeleo. Tupo pamoja kwa siku ya leo. Tunashukuru sana kwa siku ya leo. Kwenye kijiji chetu tulikuwa tunapata shida sana kwenye tatizo la maji. Maana katika vijiji vyote ukiangalia ni kijiji chetu.
Tulikuwa tunapata shida ya maji. Nashukuru leo mbunge amekuja, tuko pamoja kwenye kazi.
Naitwa Faraja Sanga, katibu wa Jumuiya ya Juwamisi. Kama mnavyoona tunafanya maendeleo ya kutoa bomba hapa. Ili bomba tunatoa hapa tunalipeleka kwenye kijiji cha Ng'onde, mtaa wa Itani. Itani wanapata maji, lakini tumeona mtoni kuna changamoto, bomba zinapasuka mara nyingi. Kwa hiyo tumeamua tutoe hili bomba tukalaze mtaa wa Itani ili wananchi waendelee kupata maji bila kusumbuliwa.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.